Vita inayoendelea huko Middle East kati ya falme za Kiarabu, falme za Kiislamu, Iran pamoja na falme za Kikristo, ambapo Wakristo wengi wanaamini kwamba kanisa la Kikristo limetoka huko Israeli. Unaweza ukasema kwamba hii ni vita ya kidini. Mtu mwingine ambaye haelewi kabisa anaweza kasema kwamba hii ni vita ya kidini kwa sababu huku Iran kuna Waislamu na huku Israeli kuna Wakristo. Sasa hapo unaweza ukaja kwenye conclusion ukasema kwamba hii ni vita ya dini. Lakini tujiulize kwa nini Marekani ameingiza mguu wake kwenye hii vita na nini ambacho anachokitafuta. Kwanza, Marekani ni mtu ambaye ana wivu sana wa power. Sasa inasemekana kwamba hawa watu wa Iran ni kati ya nchi ambazo zina nguvu sana duniani. Ni kati ya nchi ambazo zinaitishia Marekani kuchukua dola. Hao watu wana silaha nzito, wana uwezo wa kutengeneza silaha, mabomu kwa muda mfupi sana. Yaani wana empire ngumu sana. Ukiangalia watu ni watu wazito sana. Ukiangalia hata walivyomuua ule mkuu wao, mambo yalikuwa ni mengi sana. Na plani ya Marekani, je, imefanikiwa? Plani ya Marekani ambayo walikuwa wakiipanga haikufanikiwa, kwa maana Marekani alikuwa akitaka kwamba akimuua yule mkuu au yule rais ambaye anayeongoza Iran akifa, basi wapandikize watu ambao watajua, wakiongea nao watakubali kile ambacho watakachowaambia. Maana Marekani huwa anapigania power. Marekani anapigania vitu viwili duniani. Marekani kama hakuna kitu chochote ambacho atageni kwenye nchi husika, huwa anasapoti nchi fulani ili kugeni access ya kitu ambacho anachokitaka kwenye nchi nyingine ambayo atakayoenda kusaidia, kwamba nitakusaidia hichi na wewe utanipa hichi tukifanikisha. Hicho ndo kitu ambacho Marekani anapiganiaga sehemu zote. Hasa plani ambayo alikuwa nayo ilifeli, kwa maana hao watu wa Irani walimshangaza. Hayakukuwa maneno yale ambayo alikuwa akisema kwamba hawa wana silaha nzito na wana uwezo wa kutengeneza silaha nyingi sana na wana uwezo wa kupambana vita. Na ukiangalia hii vita ina zaidi ya siku 7. Hivyo inaonyesha kwamba Marekani amefeli kwenye mpango wake wa kwanza, labda achukue plani nyingine ya kushambulia Iran. Lakini Iran ni mtu ambaye au ni watu ambao wanaelewa hii mikakati ya vita na wamejipanga kabisa, wana silaha za kutosha, wana watu ambao ukitoa huyo wanaingiza, wana system ambayo inaeleweka. Ni system za Kiarabu, ni ngumu sana. Hawa watu huwa hawaogopi kufa. Sasa mtu anaweza akatangaza, na mainstream media za hapa Marekani haziwezi zikatangaza kwamba Marekani imeshindwa. Kwa hiyo Marekani ni mtu ambaye anaweza akadetect ulimwengu mzima ukaamini kwamba yeye ndiye ameshindwa kwa kutumia kauli na kutumia taarifa za habari. Kwa maana kile ambacho kinachoendelea kwenye field za vita huwa hawaonyeshi kila kitu. Kwanza hesabu ya watu ambao wanaokufa huwa wanaficha. Kule Irani hawatakuonyesha video za watu ambao wanakufa, wanaweza kukuonyesha nyumba ambayo imeanguka, lakini hawatakuambia kwamba idadi ya watu kadhaa imepotea. Baada ya vita ndivyo wanaweza wakaleta takwimu ambazo zinaeleweka. Lakini hivi vita vinavyoendelea, kila mtu anajaribu kuficha kile kitu ambacho kimeharibika kwa upande wake. Lakini kinachosemekana kwamba Marekani ameenda kutumia nchi jirani ambazo zipo karibu na Irani kutengeneza besi zake zile za kivita, wanaweka mabomu pale kwenye nchi za jirani, na hivyo Iran anafanya operation ya kuhakikisha hizi besi zote amezimaliza na amempunguzia Marekani nguvu, na hivyo amekataa kusarenda kama Marekani alivyotaka kwamba Iran ajisalimisha, aseme kwamba hii vita imenishinda. Hivyo Marekani atangaze ushindi na power au sifa zake ziendelee kuwa pale pale kama watu wanavyoamini duniani kwamba Marekani ni kati ya nchi ambayo ni hatari sana kwa upande wa vita. Lakini Iran ameonyesha kwamba na yeye sio mnyonge. Kwenye hii vita imetufunza kwamba Iran sio mnyonge. Irani ni mtu ambaye amejipanga, ni mtu ambaye ana silaha, ni mtu ambaye ana watu, ana connection, na hivyo amejaribu kutafuta mpaka msaada wa space, yani air space, kwa sababu ukiwa na air space, ukimiliki air, nchi ambayo inayomiliki air space duniani ambapo zinaweza zikaiharibu dunia ni Urusi, ambapo imesemekana kwamba Marekani wameleta malalamiko kwamba Urusi anampa data Iran ili ajue Marekani yupo wapi na nini ambacho anachotaka kukifanya. Hivyo imeanza kumpunguza nguvu Marekani na mpango wake ule ambao alikuwa nao wa kuhakikisha amemuua mkuu wa haya majeshi ya Kiislamu, haya mainchi ambayo yapo huko, kwa maana yeye anatafuta nchi ambayo ina nguvu. Mimi nimefikiri kwamba ni upande wa mafuta yale ambayo aliyomshika huyu rais wa Venezuela ndo kitu ambacho kilichompeleka kule, lakini hii sio tu kwa upande wa rasilimali kama hizo za mafuta, kwa maana Iran ni kati ya nchi ya kwanza, ni nchi ya kwanza, sio kati, ni nchi ya kwanza ambayo inayosambaza mafuta haya magari dunia nzima, ambapo inafuatwa na hii Venezuela, ambapo Trump alienda pale akamshika rais wa Venezuela kwa sababu alikuwa akitaka mafuta ya oil, yani mafuta haya ya kuweka kwenye magari na vitu vingine. Kwa hiyo hii vita ni vita ngumu sana, na Iran amekataa kusarenda. Iran amesema yeye hatakuwa mnyonge, atapambana na Marekani kwa tone na damu. Hii sio vita ndogo kabisa. Kwa wale ambao hamjui nini siasa ni kitu gani kinachoendelea hapa, kuna mambo mengi ambayo yanayoendelea, na imesemekana kwamba Iran hajatumia silaha ambazo yeye anajitegemea, anatumia silaha za muda mrefu sana kuhakikisha amemfanya Marekani ajisahau, halafu ndipo atakapotoa silaha zake ambazo zinaweza zikamtoa Marekani na kila mtu anategemea mwenzake aseme kwamba hii vita mimi imenishinda, twende mezani tuongee, tuelewane. Sasa Marekani anataka Iran asarende kwa condition zile ambazo atakazompa kwamba tukiacha kupigana na wewe inabidi ufanye hivi, ufanye hivi na ukubali hichi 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 na hichi. Waende kwenye makubaliano ambayo itamfavor Marekani. Sasa Iran naye hataki kumfavor Marekani, hataki kumpigia magoti Marekani. Iran amesema liwalo na liwe, kama vita itakuwa iwepo, wao hawaogopi na wamesema wapo tayari. Ingawa Marekani wanajaribu kutumia mbinu za kisasa kabisa kuhakikisha wamevunja nguvu za viongozi, wamewapa uoga, wamewauzia uoga, wanatumia bomu na hapa vita inaendelea. Marekani naye sio mnyonge, na yeye anatuma silaha. Kwa hiyo kuna majibizano ambayo yanayoendelea hapa kwenye uwanja wa vita huko kwenye falme za Kiarabu pamoja na Israel ambayo ndiyo inayotumika na Trump. Watu wengi wanajiuliza kwamba kwa nini Iran hana msaada, kwa nini China au Urusi haijamsaidia Iran, kwa maana wao ni wapinzani wa Marekani. Wamempigia rais wa China na rais wa Korea. Rais wa Korea amesema kwamba yeye hajaomba msaada, kwa hiyo hawezi akaingilia hii vita. Sasa hizi ni siasa, anaweza akawa anasaidia chini chini, kama ilivyotajwa kwamba Rusi anatumia airspace kumwambia Iran kwamba Marekani yupo hapa, Marekani yupo hapa, na ametangaza Trump kwamba ataingiza askari wa ndani, yani hatutumia mabomu, kwa sababu system ya hii vita ni kwamba wewe unakaa kwako, mimi nakaa eneo ambalo mimi nalijua, tunakuwa tunarushiana mabomu, unarusha za chini, unarusha za juu, unaangalia utaipiga wapi wapi, una target, unakuwa na target. Haupigi tu risasi hivi hivi, una target. Kama ni Dubai, unajua naitupa Dubai sehemu gani. Kama ni Katari, unajua Katari naitupa sehemu gani ambapo itawagusa askari ambao wametoka Marekani na vifaa vyao vyote, ili wasiwe na nguvu za kunipiga. Hivyo Trump amesema kwamba atachukua askari hapa Marekani kuwapeleka kule, waende ground, ipigwe vita ya ana kwa ana. Na hii ndio vita mbaya sana. Hapa ndo tunaweza tukafika pabaya sana, lakini haijafika huko kwa maana Trump ametoa suggestion, lakini hapa Marekani hawasupport Trump kuingilia hii vita na kupigana. Hapa kuna mchakato ambao unampa Trump vikwazo vya kudeploy au troop hapa Marekani waende kule, waende kupambana vita kwa sababu ya Congress, huku mifumo ya kisheria ya Marekani haimpi rais uhuru wa kila kitu. Kuna vitu rais anaweza kafanya, lakini wakamwambia hamna, hatukubaliani na wewe kwenye hayo mawazo, kwa hiyo fanya hivi hivi na hivi, hatutaki ufanye hivi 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 na hivi. Nini ambacho Marekani haitaki kukwambia? Media za Marekani Na taarifa za habari kubwa kubwa haziwezi zikasema kwamba Trump amepigwa au Trump amezidiwa. Itakwambia Trump yeye ndiyo amezidi, lakini sijui nani kazidi, kwa sababu vita bado inaendelea. Mshindi atapatikana na atatangazwa, lakini anaweza akatangazwa Marekani na asiwe Marekani kuwa mshindi wa hii vita. Iran amekataa kusarenda. Iran amekataa kumwambia Marekani kwamba njoo tuongee na nitakubali chochote kile unachokitaka. Ukija kuongea na mimi kwenye meza, inabidi na wewe ukubali kile ambacho nitakachokuambia. Mimi nitakwambia hichi na wewe ukubali. Yaani yao ni maongezi ambayo yatakuwa na balance. Sio ya kusema kwamba wewe unaleta jeuri kwa sababu wewe ni Marekani ni power, kwamba mimi nikubali kile unachokitaka. Ndio kitu ambacho kinachoifanya hii vita iendelee mpaka hivi tunavyoongea na wewe. Iran, niwaambie ndugu zangu ambao hamuelewi nini kinachoendelea. Iran ina nguvu, Iran ina silaha, Iran imejipanga. Hizi falme za Kiarabu zina watu watata sana. Huku ndiko ambako hawa kina Saddam Hussein, huyu jamaa ambaye alikuwa Osama bin Laden aliyetumia drone kuja hapa Marekani na kufanya maafa yale ambayo tulisikia zamani, wanatoka kwenye hizi falme za Kiarabu. Falme za Kiarabu ni tishio sana kwa Marekani na yoyote yule ambaye anaweza akachukua dola, maana falme za Kiarabu wana uwezo wa kuchukua dola, wana nguvu nyingi, wanajipanga, wana system, wana silaha, wanajua kutengeneza silaha, wanajua kutengeneza vitu vyote vile ambavyo vinavyoweza kuitisha dunia na kuiambia dunia kwamba sisi ndiyo watawala wa hii dunia. Hasa Marekani anataka apunguze nguvu, kwa maana anajua nini ambacho Iran amekijenga ndani ya hii miaka ambayo imepita, miaka 10 huko. Ni watu ambao wanajisatiti, wanatengeneza silaha mpya, wanafanya majaribio. Wao ambao wanaojua vita ndio wanaoelewa, na ndio maana hii vita imetoka kwenye mpango wa Iran na Israeli au kupambania ardhi kuja kwenye mpango wa super power. Hii vita ni ya kuonyesha nani ni mbabe, kwamba tukiwa chest to chest, yani kifua kwa kifua, kutakuwa kuna usawa, kwamba Marekani hujanizidi na ukubali kwamba mimi nina nguvu. Marekani naye akimzidi Iran atatangaza kwamba yeye ndiye mkuu kama inavyojulikana na kama ilivyo. Hii ni sio vita tena ya Israeli pamoja na Iran. Israeli ana kitu ambacho anachokitafuta, lakini Marekani naye kuna kitu ambacho anachokitafuta ambayo ni power, ni kuhakikisha amempunguzia huyu Iran nguvu ili apate uwezo wa kutengeneza silaha ambayo itakuwa juu ya silaha zote, ambapo za chini chini zinasemekana kwamba Iran ndiye ambaye ana uwezo wa kufanya hivyo. Hivi tunavyoongea na wewe, kwa wewe ambaye unayefuatilia habari za hapa Marekani hasa hasa za vita, nafikiri utakuwa na kitu ambacho umekielewa. Sina information zote kuhusiana na vita, kuna mwingine atakuja na maoni mengine, kuna mtu ataelewa kitu kingine, na hiyo ndo habari ambazo tunazokutana nazo. Kwa hiyo ukiwa wewe ni Mkongomani Mwafrika ambaye unaipenda kusapoti, unisapoti hii chaneli yangu kwa kusubscribe, ili taarifa ambazo labda uelewi kwenye lugha ya Kiingereza sisi tunaelewa, kwa sababu tunaelewa lugha ya Kiingereza, tunakupa kwenye lugha ya Kiswahili, itakusaidia kujua nini ambacho kinachoendelea duniani. Wewe Mwafrika mwenzangu, usisahau kusubscribe channel hii. Mimi ni Hussein Kubwa na hii ni Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio, Marekani. Asante sana.